Ali Shabani Kamwe, mchezo umemalizika wa klabu bingwa Afrika ambao cheza nyumbani dhidi ya Al Ahly. Bahati mbaya mnaondoka na alama moja mkiwa nyumbani, naamini ni kinyume na malengo yenu, mlikuwa alama zote tatu. Una nini cha kuzungumza baada ya kuona mchezo huu na namna ambavyo timu yako imecheza?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa dakika 90 nzuri. Leo zimekutana timu mbili kubwa hapa Benjamin Mkapa na mbungi imepigwa viwango vya juu kabisa. Hatukuwa tunacheza dhidi ya timu ya mchongo hapa, ilikuwa mechi kweli, kwa hiyo imechezwa mechi kweli na tumepata kile ambacho tuliandikiwa kupata siku ya leo. Kwa hiyo tunasema alhamdulillah, sasa akili zinaelekea kwenye hesabu zetu kuitafuta robo fainali. Tumeshapoteza mchezo wa kwanza, tumepata sare nyumbani, tuna mechi mbili back to back hapa ya safari ya Ghana na kurudi kucheza nyumbani. Kila mwana Yanga akiangalia kundi letu lilivyo, basi matumaini yetu yapo kwa MEDEAMA. Twende tukafe naye Ghana, tuje tufe naye hapa. Tukiweza kupata pointi 6 kwenye mechi mbili zinazofuatia, maana yake tunakuwa na pointi 7. Mechi inayokuja ya nyumbani ya Belouizdad itakuwa mechi ya kutupeleka robo finali. Kwa hiyo hesabu zetu zimevurugika kidogo leo, kwa maana tunataka tufuzu tukiwa na pointi nyingi zaidi, lakini tumepata sare nyumbani, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunajiandaa sana safari ya kwenda Ghana, mechi itakuwa tarehe 9. Tunaamini tunakwenda na nguvu kubwa, twende tukapate matokeo mazuri inshallah.
Baadhi ya mashabiki wa Yanga wamelalamika.
Swali lipi sasa hapa?
Subiri tumalize.
Twende.
Anauliza mmoja na anauliza. Sasa kwa tunagombania tena. Baadhi ya mashabiki wa Yanga baada ya mchezo wametoa maoni yao na kuamini kwamba Aziz Ki hakustahili kumaliza mechi leo, hakuwa na fomu nzuri.
Mnanigombania?
Una nini cha kuambia mashabiki hao?
Bwana mmelalamika eti?
Baadhi.
Hajalalamika.
Baadhi sio.
Hajalalamika.
Kamwe jambo limekwenda kinyume na matarajio.
Usiwasemee bwana. Kashauliza huyu.
Unahisi changamoto ilikuwa wapi mpaka imetokea sare ya 1-1?
Hakuna changamoto yoyote, ni football. Ahly wamekuja na plani nzuri na sisi kile ambacho tulitarajia kukipata kwao kwa plani yetu ikatoka struggle kwenye first half, second half unaweza kuona mechi ilikuwa na chance chache, error ambayo ilitokea kwenye lango letu kwa maana ya miscommunication ya goalkeeper na defenders, Percy Tau akaipitia. Kwa hiyo haikuwa chance ambayo wamecreate kubwa, ilikuwa ni error ya miscommunication kwenye lango letu wakaipitia. Lakini umeona namna tumerespond, tumecheza kwa juhudi kubwa. Profesa Pacome Zouzoua akaweza kufunga goli la kusawazisha. Kwa hiyo ilikuwa mechi nzuri ambayo sisi hatuwezi kuichambua kwa kutaka kusema kwamba tulianguka hapa hapa. Ni mechi nzuri, timu kubwa na football imeamua, imetenda haki. Kwa quality ya Al Ahly, kwa quality ya Young Africans, pointi moja moja kila mtu, football imetenda haki yake.
Ali,
Baka Day imejibu. Baka Day imejibu.
Yes, 100%. Baka Day imejibu kwa sababu umeona hamasa ni kubwa, wana Yanga wameitikia vizuri, wamekuja kumuunga mkono kijana wao, na mmeona pia performance ya Ibrahim Bacca leo, amecheza kwa juhudi kubwa kuhakikisha anaipambania timu na siku yake inakwenda vizuri, lakini pia amepewa support kubwa sana na wenzake, wamepambana kuhakikisha tupata matokeo mazuri, lakini pointi moja pia sio haba kwa hesabu za kuelekea robo finali.
Misuli haujasaidia kumnyoa Mwarabu.
Swali.
Kama unavyosema kwamba pointi moja sio haba, kituo kinachofuata ni dhidi ya MEDEAMA. Pengine kwa hizi mechi mbili, tafsiri yake fupi, nafasi kwa wanayanga kuendelea na mahesabu yao ya kuelekea robo finali ipo wazi.
Hesabu zipo kwa MEDEAMA. Tukiweza kupata alama 3 Ghana, tukaweza kupata 3 nyumbani, maana yake tuna guarantee pointi 7 kabla tujakwenda kwenye hatua ya mwisho ya mechi za mwisho. Na Yanga inapohitajika kupata matokeo ugenini, tunaweza kupambana kuyapata. Kwa hiyo tunaondoka hapa tukiwaambia mashabiki wa Young Africans tunakwenda kupambana Ghana, tunakwenda kutafuta alama 3. Sio mechi ambayo ina option tena kwamba sare nini, option ni moja tu, Young Africans kwenda pale kwenda kupata alama 3.
Okay, imekuwa mmecheza vizuri, lakini kwenye magoli ambayo mmefungwa kuanzia magoli yale matatu na ile goli moja imekuwa kama zile second balls.
Ali,
Unafikiri ni kifanyike nini mechi ambayo inakuja ambayo mnaenda kucheza na MEDEAMA? Shida ni nini? Magoli ya second balls, mtu anapiga kichwa inadondoka, lakini kunakuwa hakuna watu ambao wanapokea mpira na kuitoa katika eneo la hatari. Shida ni nini?
Leo sidhani kama tumefunga goli la second ball. Sidhani. Leo tumefunga goli la miscommunication. Mawasiliano hayakuwa mazuri, kwa mpira umechezwa, akaweza kupata Percy Tau akiwa free, akaweza. Kwa haikuwa goli la second ball. Ila yote yaliyotokea haya, unajua unapocheza na team class kama Al Ahly, yanayotokea haya yanakupa nafasi ya kwenda kwenye uwanja wa mazoezi kwenda kufanya marekebisho ya kile ambacho kimetokea pale. Kwa sisi tunaamini Master Gamondi na benchi lake la ufundi, mechi inayofuatia watakuwa wamefanyia kazi hapa, wanakwenda kufanya matokeo mazuri. Huyu anaongea nani huyu? Kumbe Kolo huyu.
Ali, Ali, Ali.
Huyu kashinda.
Kamwe kutoshiriki michuano hii.
Huyu kashinda.
Katoa moja, katoa 0-0.
Katoa suluhu.
Asulu.
Kamwe kutoshiriki.
Ana alama 2.
Unaona furaha maskini hiyo. Wanataka tufeli wote. Yaani furaha yake tumefeli wote. Yaani yeye kapata sare na furaha, sisi tunatucheka tupata sare.
Anakuambia unatukana mamba hujavuka mto.
Yeye kashavuka naona. Yaani huyu unajua hawa shida zao. Wanataka tufeli wote. Kwa hiyo hapo anafurahi kweli yani. Amefeli wote. Yaani wao sare yao hawaizungumzi.
Na kuna shabiki anasema bora mtoke wote, lakini Yanga asipige.
Ni kweli ndio sifa za hawa watu, hii roho mbaya. Kwa hiyo wao wanaona mbele pagumu tukose wote.
Lakini Ally Kamwe, nimeongea na shabiki mmoja wa Simba, yeye katanabaisha kwamba alikuwa anatarajia Young Africans wangeweza kupata matokeo. Wamecheza vizuri, lakini mistakes ndogo ndogo zimewapelekea kutopata matokeo. Kwa hiyo yeye alikuwa anaiombea kwamba Yanga aweze kupata matokeo. Nadhani kuna mashabiki ambao wana ule uzalendo wa moyo kabisa kwa dhati kabisa. Wapo.
Hatutaki dua zao. Sisi hatutaki dua zao, sisi tuna mipango yetu.
Hamtaki dua eh.
Tunawaambia tunatoka hapa tunakwenda Ghana. Wana Yanga nchi hii ni wengi sana, wanatosha kuiombea dua timu yao wapate matokeo mazuri Ghana.
Ndio.
Hali kutoshiriki kwa miaka 25 michuano hii inawawia vigumu kujipambanua sasa hivi, yani mnaona ugumu wote, mkuwepo ndani ya miaka 25 mmeingia sasa.
Hatutaki dua za mtu mwingine yoyote. Mamelodi ile kama yake imekuwaje?
Kafungwa na Mazembe.
Ni football kaka. Ni bingwa huyo, si ndio bwana? Football inatokea. Unaweza ukacheza mechi ukapoteza. Kwa hiyo ukipoteza mechi haitakiwi uanze kutafuta sababu kwamba hii na hii na hii. Sisi mechi hii tulichokiangusha hapa ni pointi 3. Tumepata pointi 1. Kwa hii pointi 1 sisi inatupa somo kwamba mechi inayofuatia ya away lazima tukashinde. Yaani ndio hesabu zilivyo. Ili kufidia hii pointi 1 ya nyumbani ni lazima hii Yanga ikashinde mechi ugenini. Na mechi inayofuatia ni ya ugenini dhidi ya Medeama. Tunakwenda kupambana kushinda hiyo mechi. Basi, yani hakuna story nyingine yoyote.
Okay. Hongereni sana kwa mpira mzuri.
Ongelea nini sasa?
Wananchi wengi wamesema kwamba mnacheza mpira mzuri.